Mtu iko na ndevu sasa za kwako na hivi mkichwa yote iko na shangala matako ya mwanamke na hivi zina yala mkichwa, eti iko na shangala makalio ya mwanamke anapita na iko na shangala nayo pale.
Na mimi nashangaa huko nakuta mtu mzima tu, hata biko mkikao, mwanamke akipita tu wanareve, hata biko maneno ya maana, biko mumechi, biko mkanisa, mwanamke wa matako tu akipita wote wanareve.
Ndio. Unaona pale
Mimi siwezi reve hata siku moja.
mtu mzima mwenye iko na akili zake ziko pia mkichwa wezi refe na vitu vya sasa. Mko nini? Si mavi tu ndio na yala moja.
Kwanza ni mbaya
Mavi tu ndio na yala moja kwa kikimbo. Ujinga tu hiyo.
ujinga,
Eh.
yaani mtu kuna reve makalio ya mwanamke tu na network yote unapoteza yote.
Ataweza kutunza familia yake huyo. Mimi siwezi vitu vile, siwezi.
Na mimi siwezi.
Hisa ndio natoka kusema sio pendaki vitu vile wewe sisi. Unaangukea kuvitu hapa. Nani akukamata?
Nikamate kwanza,
Koma, ukome na mie wewe. Na bujinga yako inyoko nayo. Tunatoka kusema ulisharibisha kapati.
hata nisamee.
Nani akusamee na bulubi yako? Kitu yetu tunataka kusema Isau ndio unafanya pale.
Unaona, kwa hii makalio ilipita hapa hii, hata bapasteri, bapadiri, bashehe aende tu mkanisa atoe sadaka, banamwaga divai.
Nini? Acha ujinga yako wewe. Pastori gani mwenye atafanya bulubi yenyewe unafanya hapo? Joe vitu mjinga tu.
Kuko makalio na bumakalio, ile ni matako ya kabambi, akipita lazima utajaribiwa tu. Ile makalio ilipita hapa na gisa navala kangua kapasulia hapa kako naonyesha vya mweupe ndani. Twende.
Hakuna kitu yenye inaharibisha akili ya mtu mzima sasa wewe pile ya vitu vya kuchafu.
Na mimi siwezi nikalaumu wanaume wanageukaka kuangalia makalio. Biko na revo. Yesu mwenyewe alijaribiwaka na makalio sasa ya ule dada.